Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiendelea na kipindi chetu kipya ambacho kwa unwan aqalu nnas, mwenye akili zaidi wa watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea katika hadithi yake ni nani mwenye akili zaidi wa watu, akitwambia alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwerevu mwenye akili zaidi wa watu ni yule ambaye atahisabu nafsi yake na akafanya matendo ambayo atakwenda kumfaa baada ya kufa kwake. Kwa maana huwa ni mwenye kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake kuyaepuka, wewe utakuwa ni katika aqalun nas, wenye akili zaidi wa watu. Lakini kinyume chake, ambao ni zama za sasa, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kwamba watakuja watu namna hiyo, ni walaajizu, mlemavu wa akili, mlemavu wa busara, mlemavu wa maarifa. Manittabaa nafsahu hawaha, ni yule atakayefuata nafsi yake ikampelekea katika matamaniwa. Watamanna ala Allahi alamania, kisha akatamani matarajio kwa Mwenyezi Mungu ambao yeye hakuyafanyia. Ukatamani kuwa mwanachuoni na hali hukusoma, ukatamani kuwa na mali hali wewe ni mvivu hutaki kufanya kazi, ukatamani pepo na hali wewe kuifanyia kazi. Huyo ndiye al-ajiz. Kwa hivyo mwenye akili, mwenye busara, ambaye ajua kwamba hapa duniani ni mapito, ni yule ambaye ataifanyia kazi ya akhera yake, ndiyo mwenye akili. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.